Haya ya kuzolea mataka tuliopewa yako 30, kila limoja 150,000. Hizi ni karibu milioni 4.5 za haya maplastiki. Tukishagawanya kwenye mtaa, kwenye kata yetu kwa kila kikundi, basi sasa tujipange usimamizi. Ukiwa na nia ya kushibisha tu tumbo lako, huu mradi hautatupeleka. Utafikia katikati, bahati mbaya au nzuri, na mimi ni sehemu ya kamati ya fedha, tunasema huu mradi hauwezekani Chamwino upelekwe kwa watu wengine wenye moyo. Sasa mimi nawauliza swali, Chamwino hatuna moyo? Hii mashine wewe kwako nyumbani haipo, wote tulioko hapa. Kama imekuja kwa ajili ya sisi, inakuja kufanya nini? Tuzalishe chupa, tuone hapa chupa, kilo ya chupa wananunua bei gani. Wewe uliokwisha zalisha, ambao ndio sisi sasa wenye vikundi vya taka, tukinunua hizi chupa tukazisaga zikawa unga, tunauza bei gani? Pale ni maslahi yanatafutwa jamani. Sasa utayatafutaje maslahi wakati wewe unakatisha watu tamaa? Sasa nataka niwaulize wanachamwino wenzangu, haya ni maendeleo, si maendeleo? Tuko tayari wana vikundi? Nataka niwaombe kina Mweri na Rashidi, sisi na mtendaji wangu tutasimamia vizuri huu mradi. Ukishaondoka kwenye mikono ya hawa, sisi tutakuwa tunawaita kwenye ofisi ya kata ili tusipotee na mradi huu usipotee. Kama serikali kupitia ndugu zetu hawa imetuamini na mradi huu ukaletwa kata ya Chamwino na maelekezo yanatolewa, ni kitu gani kitakachotufanya sisi tuyumbe badala ya kwenda mbele? Sisi tunatakiwa tuzalishe katika faida yetu, tununue na sisi tena mashine nyingine bila kupitia mikono ya hawa. Chamwino oi, nimeeleweka? La tatu na la mwisho,